On a Friday morning, we set out on a special mission. With me was Father Dominic, the PMC chaplain for the Catholic Diocese of Malindi. Our destination, Wema Parish, the venue for the eagerly awaited PMC activities competition. From Malindi to Minjila, where the road joins to Lamu, the road was rough, riddled with potholes, but time was against us. We pressed on. Somewhere along the way, a wrong turn led us deep into the muddy backroads of Tana River County. Where we found ourselves stuck. With determination, we sought a new path, a narrow route where two vehicles could not barely pass each other. It was slow but carefully driving. We eventually made it. At Wema, the PMC children were already gathered, their excitement filling the air. Father Dominic wasted no time. We went straight into celebrating Mass. A beautiful service lasting nearly 50 minutes. Then came the highlight of the day, the competition. Four parishes participated: Garsen, Witu Kipini, Wema and Tarasa.
Moja, mbili, tatu, akili zangu tatu kama soli ya kiatu, ruka sama tatu ndani ya matatu, mwizi kaingia mjini Tarasa, hawa watu 100 na mmoja kazimia. Shika Biblia kwa mkono wa kulia, sije ukalia kama punda wamelia. Kumbuka Ibrahimu aliishi miaka 100 bila kupata mtoto, akavumilia. Watu wanasema ni hali ya dunia, hebu nipe 100 kashibishe familia. Tuwe na matumaini maishani mwetu. Asanteni.
Kwenda university nikasome ufundi wa kutengeneza milango.
Aye wakwa. Haya nisikia ewe mwanangu.
Roho yangu Amisa manya ya ndugu zangu niteni yange njia ya uko aoduda ya mifuni katika musanena aroho yangu mwiso. Amisa manya ya ndugu zangu niteni yange njia ya uko aoduda ya mifuni katika musanena aroho yangu mwiso. Mwana katie kalubi. Mwana katie kalubi. Leo nateka, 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 leo. Chanzo cha maisha yetu, tunatafuta mwanga, mwanga wa imani ndani ya neno lako takatifu Bwana. We Bwana, tupe tulizo mioyoni mwetu, ili tutafakari neno lako Bwana. Sisi wamishonari wa matumaini, naye Mungu ndiye chanzo cha maisha yetu. Sisi wamishonari wa matumaini, naye Mungu ndiye chanzo cha maisha yetu. Tunakuomba Bwana Mungu wa huruma, tuangazie mwanga wa matumaini, tujalie upendo na uvumilivu, ili tupendane na tuvumiliane. Sisi wamishonari wa matumaini, naye Mungu ndiye chanzo cha maisha yetu. Sisi wamishonari wa matumaini, naye Mungu ndiye chanzo cha maisha yetu. Tuangazie macho yako Bwana Mungu, utuepushe na misukosuko yote, tuongoze tuwe na imani thabiti hadi wakati tutakapokuja kwako. Sisi wamishonari wa matumaini, naye Mungu ndiye chanzo cha maisha yetu. Sisi wamishonari wa matumaini, naye Mungu ndiye chanzo cha maisha yetu.
Asanteni sana, tuwapigieni.
Sisi wamishonari wa matumaini, naye Mungu ndiye chanzo cha maisha yetu. Sisi wamishonari wa matumaini, naye Mungu ndiye chanzo cha maisha yetu. Tunatafuta mwanga, mwanga wa imani ndani ya neno lako takatifu Bwana. E Bwana, tupe tulizo mioyoni mwetu, ili tutafakari neno lako Bwana. Sisi wamishonari.
From captivating set pieces to inspiring poems, The talents and dedication of the young participants shone brightly. And the theme of the competition was Missionaries of Hope. From the look of things, the animators had done a good recommended job. When the final performance ended, the winners stepped forward to receive their trophies and certificates, their smiling telling the story of the day's joy. And so, the sun began to set. It was time to leave. The journey had its challenges, but the spirit of the day was worth every smile, every pothole, and every muddy detour. Because in the end, we were reminded that the road to a greater mission is rarely easy, but always rewarding. From Radio Bayana, the headquarters of communication at the Catholic Diocese of Malindi, my name is Mdarisi Collins.